Haleluya. Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi ya juu namna hii. Twende. Ongeza tena makofi yako ya juu kwa Bwana. Haleluya. Twende. Aha. Aha. Hey. Wakina mama, kigelegele kizuri kwa Bwana Yesu. Haleluya. Vingine nataka ni kuabudu chini ya mbawa zako Bwana Yesu, wewe nilaze kichwa changu kwa viwango vingine vingine vingine, nataka ni kuabudu
Vingine chini ya mbawa,
chini ya mbawa zako Bwana Yesu, wewe nilaze kichwa changu viwango vingine,
viwango vingine
kwa viwango vingine,
nataka ni kuabudu
chini ya mbawa zako Bwana, hapo nilaze.
chini ya mbawa zako, kichwa changu.
Daima kwa viwango vingine,
Hey, kwa viwango vingine
kwa vingine,
nataka ni kuabudu
chini ya mbawa zako Bwana Yesu, wewe nilaze.
chini ya mbawa zako, nilaze kichwa changu.
Twende, unapunga mkono wako juu kwa Bwana. Twende. Haleluya. Aha.
Leka pasatata.
Unampungia Bwana Yesu mikono yako juu namna hii. Haleluya. Mwambie Bwana, natamani nikuabudu kwa viwango vya juu sana. Twende. Aha. Twende. Unapunga tu mikono yako juu kwa Bwana Yesu namna. Haleluya. Aha. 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 Unaweza ukainua tu kitambaa chako juu namna hii. Unazungusha tu kwa Bwana Yesu. Haleluya. Twende. Chini ya mbawa zako Bwana Yesu wewe. Haleluya. Zungusha tu mkono wako juu kwa Yesu.
Viwango vingine nataka ni kuabudu chini ya mbawa zako,
Twende. Aha. Oh, wewe. Bwana yangu, Bwana wangu.
nilaze kichwa changu kwa viwango vingine.
Kwa viwango vingine
Nataka
nataka nikuabudu
imandara tosete
chini ya mbawa zako,
ay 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 ay.
nilaze kichwa changu. Viwango vingine Bwana wangu, nataka nikuabudu wewe Bwana, chini ya mbawa zako mfalme wa wafalme, nilaze kichwa changu. Viwango vingine vya juu sana, nataka nikuabudu wewe Bwana, chini ya mbawa zako mfalme wa wafalme, nilaze kichwa changu. Kigelegele kwa Yesu. Haleluya. Twende. Aha. Haleluya. Twende. Aha. Twende. Unaweza kumchezea Bwana Yesu namna hiyo. Twende. Aha. Twende. Aha. Twende. Unaweza ukacheza kwa Bwana Yesu zaidi ya hapo. Haleluya. Twende. Oh, Bwana. Twende. Haleluya. Oh. Twende tucheze kwa Bwana namna. Twende. Aha. Twende. Twende. Bwana. Twende kwa Bwana Yesu namna. Twende. Aha. Unaweza ukaruka kwa Bwana Yesu namna. Twende. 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 Twende.
Kumchezea Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.
Ni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake milele.
kwa kuwa, kwa maana za milele. Oh, shukuruni, oh, kwa kuwa,
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
kwa maana ni za milele.
Watu wale tunamshukuru Bwana tucheze namna hiyo.
Ahe, unamcheza tu Bwana Yesu namna hiyo. Twende. Oh. Twende. Ahe.
Wewe, twende. Aha. Woo.
Ahe. Unamchezea Bwana Yesu, haleluya.
Woza. Twende namna hiyo.
Twende. Haleluya. Kigelegele kizuri kwa Yesu, haleluya. Oh.
What?
Eh.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Shukuru
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele.
kwa kuwa za milele. Oh, shukuruni Bwana
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele.
kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Ukuu wako, matendo yako. Oh, kigelegele kizuri tena kwa Bwana Yesu, haleluya. Aha. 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 Unaweza ukamgeukia tu jirani yako, unamwambia jirani yako tunapaswa tumshukuru Bwana Yesu kwa sababu aliyoyafanya kwetu ni makubwa. Haleluya. Mgeukie tu jirani yako, mwambie jirani yangu tunapaswa tumshukuru Bwana Yesu maana fadhili zake ni za milele kwenye maisha yetu. Twende. Unacheza tu na jirani yako namna hiyo. Twende. Unacheza tu na jirani yako namna hiyo.
Hallelujah.
Twende.
Yeah.
Unacheza na jirani yako namna. Twende. Twende.
Yes.
Unacheza na jirani yako namna hiyo.
Uh-huh.
Unacheza na jirani yako namna hii.
Woo.
Unacheza na jirani yako namna hii. Haleluya.
Yes.
Twende. Ahe.
What?
Ahe. Twende. Twende.
Yeah.
Ahe. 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 Shukuruni
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake milele.
kwa maana fadhili za milele. Oh, shukuruni
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili za milele.
milele.
Oh, unaweza ukainua tu mikono yako juu, ishara ya kumwadhimisha Bwana Yesu asubuhi ya leo.
Twende. Uh-huh. Inua mikono yako juu namna hii, ukirudisha sifa na shukrani mbele zake.
Heshima ni za kwako Bwana Yesu. Haleluya. Ehe. Unamwinulia tu Bwana Yesu mikono yako juu namna hii. Ahe. Yeye ni Mungu anayeketi katika sifa. Unamwambia Bwana unastahili sifa. Heshima, utukufu ni vya kwako Bwana. Unamwinulia tu Bwana mikono yako juu namna hii. Haleluya.
Yeah.
Shangwe kwa Bwana Yesu tena.
One, one.
Oh.
One.
Oh. Eh. Oh. Tena huyu Yesu anayofanya ni makuu, hayafananishwi. Twende. Ahe.
Twende.
Twende. Oh, unafaa. Twende. Bado sijamwona mtu aliyemfurahia Bwana asubuhi ya leo. Haleluya. Twende.
Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, wa baraka yangu, wa baraka yako. Mungu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Mungu wa upendo, wa upendo, wa upendo. Yeye wa baraka, wa upendo, wa upendo. Anatupenda, atupenda, atupenda. Yeye abariki, abariki, abariki. Yeye abariki, abariki, abariki. Yeye wa mapendo, wa mapendo, wa mapendo. Yeah. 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 Ay, ay, ay. Yeah. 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 Yeye atupenda, atupenda, atupenda. Ametubariki, abariki, abariki. Yeye wa baraka, wa baraka, wa baraka. Amenibariki, amekubariki, wa baraka. Twende, cheza kwa Bwana.
Twende namna hiyo.
Kila siku, kila saa, wewe mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, Kila siku landa maramasutulubusata landoroboshekepelebesete
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
majira yote wewe Bwana umwaminifu kweli. Haleluya, haleluya, umwaminifu Bwana kila siku.
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
Bwana
Kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana.
oh. Landa maramasutulubushapalaba ekaparabasatabarabasitiri ikamana marama. Unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa, unaweza Yesu. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, niende wapi? Mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Kwako lekana malabala setete ehe kisima
Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu
mwangu oh.
moyoni Bwana bubujika daima.
Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Kwako
Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima.
landa marabasatata erabakaparabarabasaparaба mwangu moyo bubujika. Bwana umeniosha,
Moyo kwa damu yako
nipe neema yako
yapatikana kwako,
kwako landa marabasata
kwako Bwana naona kisima cha uzima,
kisima oh.
Daima. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Asante sana wana wa. Ndio maana ukomo wa binadamu si ukomo wa Mungu. Ukomo wa binadamu si ukomo wa nani? Mungu bado inaendelea. Mwambie haiishi mpaka ishe. Mwambie inaendelea hivyo hivyo. Sasa sikiliza. Kasara kakasikia jamaa wanakula dina. Si unajua jiko alikuwa mbali na nanili mahali pakulia. Nikaukuta tu kanatenganisha. Kwa hiyo jamaa yuko jikoni huku, mwenzie wako kwenye pakulia panaitwaje pale? Dining hall au dining nini pale? Yuko anamwambia hii chakula leo imekuwa tamu sana. Mwakani na mimi nitakufurahisha. Furaha yako itakuwa tamu kama nilivyofurahia chakula chako. Haleluya. Majira yale yale, sema majira yale yale. Mwakani miamba ikarudi. Nini? Sara ameshachukua tayari mimba. Kwa hiyo sikiliza vizuri. Sara ashatuambia hana yai. Amelitoa wapi? Ibrahim ashatuambia hana mbegu yenye nguvu. Kaitoa wapi? Kwa hiyo Isaka amekuja kuzaliwa ni furu Mungu. Hebu sema furu Mungu. Unabisha mpaka hapo? Unabisha mpaka hapo? Kwa sababu alitakiwa basi kaka yake Isaka nani au mdogo wake Isaka wapatikane hata wawili. Isaka kazaliwa mwenyewe tu mmoja tokea tumbo la mama mmoja. Na mimi nikwambie alivyo Isaka hana tofauti na Yesu alivyozaliwa. Yesu ni mbegu ya mwanaume na amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na huyu huko amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana wote ni wanakondoo waichukuao dhambi ya watu. Wote walichukuliwa wakachinjwe. Ndio maana Isaka akachukuliwa na baba yake ili akachinjwe. Yesu naye amechukuliwa kuwa dhabihu kwa ajili yetu, naye akachinjwa kwa ajili yetu. Haleluya! Si umenipata mwanangu? Mwamba umenipata? Sasa nataka nikuoneshe sasa sababu ya Yesu kuchinjwa. Na nikuoneshe, I wanna speak to you sababu ya Yesu kuchinjwa. Kwa sababu kwa kabila hili Isaka tayari alikuwa ameshatosha. Yaani wale watoto waliozaliwa na Ibrahimu tu, wale waliozaliwa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa nani? Isaka. Isaka akamzaa nani? Yakobo. Yakobo akazaa nani? Akazaa watoto 12. Wale wote waliotokana na Yakobo, wale wote makabila 12. Haleluya. Baadaye Mungu akatembea nao hao hao. Sasa sema Yesu alipokuja anasema nalikuja kwa ajili yenu mkanikataa. Nalikuja kwa ajili yenu mkafanyeje? Mkanikataa. Mliponikataa, unajua wewe uliye mlengwa umeambiwa umekataa, akainua mawe, jiwe ndo mimi sasa, akanifanya kuwa jiwe kuu la pembeni pamoja naye. Jiwe ndo mimi sasa. Ndio maana mimi sicheki na mtu, kazi yangu ni kusaga tu. Jiwe kazi yake nini mwanangu? Jiwe kazi yake nini? Kusaga tu. Anayeenda mbele yako wewe mfuate, msogelee, saga tu, ndio kazi ya jiwe. Akasema nitainua mawe yanitumikie. Na Biblia inasema hivi, jiwe lililokataliwa na waashi. Tangu zamani walituona sisi waashi. Jiwe lililokataliwa na waashi, ila sasa limekuwa tena kuwa jiwe kuu la pembeni. Maana yake Mungu akiangalia uzao anatuangalia sisi. Mungu akiangalia uzao anatuangalia sisi. Nini? Ni mawe yaliyo hai, yalikuwa mafu zamani, yamefanyika kuwa hai, yakuwa pamoja na Kristo. Haleluya! Oh, si kama anaongea na wewe. Waraka wa pili wa Petro sura ya 4. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Nataka nikuoneshe kitu hapo. Sema mimi ni jiwe. Sema na mimi ni jiwe. Kwa hiyo kwenye ratiba za Mungu, mwambie kwenye ratiba za Mungu wewe haukuwemo. Mwambie kwenye share za Mungu wewe haukuwemo. Anakuelewa? Anakuelewa kweli huyo? Anadhani tumemsingizia. Mwambie kwenye share za Mungu. Mwambie tena kwenye share za Mungu wewe hukuwemo. Mshukuru Mungu, mwambie mshukuru Mungu. Hey, kakuelewa? Mwaulize, mwambie tena kwenye share ya Mungu wewe hukuwemo. Yaani mwambie wewe hukuwemo. Petro wa kwanza 2, tuanzie mstari wa kwanza. Petro wa kwanza 2, tuanzie mstari wa kwanza. Nimuoneshe huyu jamaa. Asante Bwana Yesu. Mwambie asante Bwana Yesu. Mwambie mimi ni jiwe lililo hai. Mwambie tena mimi ni jiwe lililo hai.
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Mwambie weka mbali hayo yote, kwa sababu alikukuta na hayo. Alikukuta na hayo kabla hajakufanya kuwa jiwe. Alikukuta na hayo. Mwambie weka mbali yote hayo. Mstari wa pili. Rakapasapa, uovu wote acha nao. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa. Mwambie kama mtoto mchanga uliyezaliwa sasa. Maana yake kwa nini sasa? Zamani we hukuwepo. Yaani elewa tunaposema sasa. Yaani tangu miaka 2000 hapo, kuanzia 0 mpaka 2000. Ila kule nyuma we hukuwa kwenye share ya Mungu. Hukuwa kwenye share ya Mungu wewe. Na sana na hukuwepo kwenye share ya Mungu. Mungu alikuwa na watu wake waliozaliwa kwa mbegu yake mwenyewe. Lakini sasa nisikize, sema sasa. Nini? Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili. Hebu sema maziwa ya akili. Yasiyo nini hayo? Yasiyogoshiwa, hayana ufundi ufundi hayo. Hayo hayajapelekwa kwenye kiwanda, ni maziwa yasiyogoshiwa. Ili kwa hayo sasa maziwa mpate kufanyeje? Kukulia wokovu. Yaani ili wewe ukue, kwa sababu wewe si haukuwemo kwenye share. Wewe si haukuwemo kwenye share. Ili wewe ukue, kulia hayo hayo maziwa. Yaani umepewa kikopo chako, huna wa kukunyonyesha. Wenzao walikuwa na Ibrahimu baba yao wa imani. Ndio maana Yesu alipokuja akamwambia, mimi nilikuwepo kabla ya baba yenu Ibrahimu. Wakasema dogo, hebu acha utani. Baba yetu Ibrahimu tunamjua. Unasemaje wewe? Kwanza wewe mwenyewe Yusufu mwenyewe hatuna hakika naye. Wewe unasemaje? Nini maana yake? Walikuwa na baba zao. Wewe hukuwa naye, ametokea tu hapo juzi juzi. Lakini sasa yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Hebu sema na yatamani maziwa ya Mungu yasiyogoshiwa, ambayo ndo neno lake. Haleluya. Umenipata mwanangu? Umenipata mwanangu? Ukija kanisani iimbe praise, ikufurahishe isikufurahishe, hakikisha neno la Bwana umelielewa. Hicho ndo cha muhimu. Hata waimbe vibaya, waongeeje, wasikwe, wewe hakikisha neno la Bwana umelielewa. Haleluya. Umenipata mwanangu? Hata hivyo hatujui praise ya Yesu. Sijui kama Yesu alikuwa na praise team, wana wasafu wa Yesu walikuwa akina nani? Sijui kama alikuwa nao. Sijui kama alikuwa na kwaya Bwana Yesu na huduma yake. Sijui kama alikuwa na kwaya. Na mimi sina hakika vizuri. Kama unaelewa kwamba alikuwa na kwaya, njoo uniendee maandiko nione kwamba Yesu naye alikuwa na kwaya mahali Bwana. Ila mimi najua tu alikuwa na vijana wachache anawachukua kwenda kuomba nao, alikuwa na vijana wachache anachukua nao kwenda kula nao neno. Anakaa tena siku moja akakusanya makutano kweli, akakaa nao akawalisha chakula cha neno la Bwana, maziwa yasiyogoshiwa kwa siku 3 bila kula na kunywa. Baadaye alipoona wana njaa akawatengenezea muujiza wa samaki na nini hiyo na mikate wakala. Haleluya. Na mimi mwanangu, kaa magotini pake, kaa kwenye chakula chake, tule meza yake moja. Haleluya. Mwambie karibu, karibu, karibisha, karibu kwenye meza ya Bwana. Hii ndio dina sasa iliyotengeneza mayai kwa Sara, iliyotengeneza mbegu yenye nguvu kwa nani? Kwa Ibrahimu. Haleluya. Unahitaji, na mwambie unahitaji dina. Huyu amekuelewa, lakini wewe anakuelewa? Anakuelewa. Mshitue tena mwambie dina ndio hii sasa. Najua ranchi huwezi kupata, ila dina ndio hii. Yaani hii ukila hii unamaliza siku, ndio maana unaita dina. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Kwa hiyo tunaanzia dina jioni, iwe ngapi? Yaani ni ukila kuanzia jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi, na utamaliza siku ya Bwana. Haleluya. Oh, mwambie usishangae naita dina, ni dina hii, kwa sababu siku yetu inaanza jioni, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza hiyo. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza hiyo. Hii ndio dina mwanangu. Ukianza na dina utahakikisha asubuhi yako itaingia. Haleluya. Hebu sema na asubuhi yangu itaingia. Si jamaa wananielewa jamaa yangu Bwana Yesu. Roho Mtakatifu, hawa watu vipi wanakuelewa hawa kweli? Roho Bwana, hawa watu vipi wanakuelewa kweli? Haleluya. Unajua mimi nikwambie jambo. Sema Mimi ningelipata mahali pa neno la Mungu zaidi, ningekaaga hapo. Ningekaaga? Hey, nyie hamjui vile neno la Mungu lilivyo adimu. Watu wanatafuta penye neno la Mungu hawapati.
Kuna mtu hana shida na maombi, kuna mtu hana shida na unabii. Unanitabiria nini? Ya kwangu yashaandikwa tayari, ila tu ili yatimie anahitaji neno lake nilifanye. Kuna neno ukiwa nalo inafika vile vile. Nisikilize, hata kama wakutabirie mwanangu, utakuja kuwaga injinia mkubwa, ni sawa, unabii ulishasema utakuja kuwa mfalme, ulishasema, ila hautimii hivi hivi. Lazima ujifunze kupigana na kufyatua. Nisikilize vizuri. Sasa wewe unasema hichi cha kutabiriwa unabii. Angalia Daudi mwenyewe. Sio sasa issue ya unabii. Ashapakwa mafuta kuwa mfalme na bado hajawa mfalme. Yani ashapakwa mafuta, yani imetokea kabisa, yani nabii yule yule aliyempaka mafuta aliyeko rais hapo hapo ndio huyo yashamtia tayari mafuta nani? Rais. Na akasapa zake akafa sasa. Ndio sasa wajiuliza, wewe unanipakaje mafuta niwe? Mbona nichonganisha? Na yule rais akaanza kumwinda muue huyu dogo aliyepakwa mafuta. Angalia ilivyo kesi sasa. Ila kajamaa kanajua lililosemwa na Samueli ni lile lile la Mungu. Mimi naliendea. Vita ikaendelea mwanangu. Kila anayeingia mbele yako shindana naye, fyatua, haleluya, mpaka litimie lile la Mungu. Amen. Na ndio maana takufundisha sasa hivi aina tatu za maombi. Takufundisha aina ngapi? Tatu za maombi. Namna unaweza ukamwomba Mungu. Amen. Kwamba kuna kuomba Mungu kwa kinabii, alafu kuna kumwomba Mungu kwa akili. Akili ni kwamba unaangalia kile ambacho tayari nimeshaandikiwa, neno la Mungu limeshakithibitisha, hiki ni cha kwangu. Unaanza kuvunja mikata mikono sasa wanaokwamisha la Mungu, unaanza kanyaga anayekwamisha la Mungu. Na kama anakwamisha la Mungu, unapokanyaga uwe na uhakika Mungu atakusaidia kukanyaga. Kama anakwamisha la Mungu, unapovunja hakikishe Mungu atakusaidia kuvunja. Anamwambia Yeremia, Yeremia, mimi nimekuweka tayari juu ya mataifa, nimeshakuweka mimi tayari. Kwa hiyo Yeremia akijaribu kwenda wanamkatalia, ila ameshawekwa. Sasa anamwambia sasa fanyeje? Bomoa. Maana yake ukianza kubomoa nitabomoa pamoja na wewe, ukianza kuvunja nitavunja pamoja na wewe, ukianza kukata nitakata pamoja na wewe. Lakini kuwekwa ashawekwa tayari, na wewe Mungu ameshakuweka mahali mwanangu. Bomoa, bomoa, bomoa pamoja na wewe, ameshakuweka mahali mwanangu, na wewe vunja, vunja pamoja na wewe, wala usikate tamaa. Haleluya! Hebu sema najenga na kupanda. Haleluya! Si kama kuna mtu nazungumza na mtu leo anayejenga hema lake tena, anayepanda mbegu yake tena. Nazungumza na mtu tena ambaye ataingia mahali pake alipoandikiwa. Amen. Kibaya cha hapa, hata somo la kichwa unaweza ukalikosa kabisa. Kichwa cha somo unaweza ukakikosa kabisa. Leo mchungaji azungumza kichwa gani cha somo, unaweza ukakikosa kabisa. Lakini neno la Bwana lipo. Kosa kichwa, lakini neno la Bwana lipo. Na mimi nasema mwanangu, kosa kichwa lakini neno la Bwana lipo. Haleluya. Si kama kuna mtu amenielewa. Sema kama watoto wachanga waliozaliwa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia nini? Wokovu. Sio somo langu sasa, ila najaribu kukuonesha kitu kwamba wewe mwanangu haukuwemo kwenye share, ila imetokea yani nafasi sasa ya kuwepo kwenye share kwa sababu ya utiari tuliokuwa nao. Mungu wa mbinguni apigiwe makofi mengi, muongezee makofi. Mstari wa 3, haraka haraka mwanangu, rakapasatata. Kama mkionja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, kama mkionja mwanangu, na wewe leo onja. Onja, kama mkionja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, nini kitatokea hapo? Kama mkionja. Mstari wa 4, rakapasatata heramasapalapalapa. Hawa jamaa vipi hao? Tutawafukuza huko wote. Anasemaje? Mwendee yeye jiwe lililo nani? Kama mkionja yeye ni mwenye fadhili. Mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa, lilifanyeje? Na nani? Bali Mungu ni teule lenye heshima. Yani kwa wanadamu limekataliwa, kwa Mungu ni teule, yani ni jiwe teule lililoteuliwa, ni jiwe teule. Jiwe, mwambie jiwe la muhimu hilo. Uwe wewe mwanangu, jiwe lililoteuliwa lenye heshima kwa Mungu. Twende mstari unaofuatia. Rakapasata. Ninyi nanyi, hilo jiwe teule likoje? Ni hai. Hebu sema ni hai. Hilo jiwe teule likoje?
Haleluya. Si mmeshaanza kuenjoy kama mimi? Angalia, ninyi nanyi, yani wewe Ayubu pia, wewe Jose, wewe Ayubu, wewe Maria, wewe, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwewe nyumba ya roho. Mimi ni nyumba ya nani mwanangu? Mmejengwa. Hebu sema nimejengwa niwe nyumba ya nini? Nyumba ya nini? Nyumba ya nini? Hii roho sio roho ndogo tafadhali. Sio kale ka roho ndogo ka ara, kamba ka roho kadogo, kale kadogo ni ka mwanadamu. Yani kale tuseme sana sana kale kanakaa kwa mwanadamu, kale ka roho kadogo. Hii ni roho kubwa, ameandika ara kubwa, maana yake iliyotolewa juzi juzi. Yaani juzi juzi na Yesu hii. Hii imetolewa juzi juzi na Yesu. Ndio maana ukiangalia kule nyuma unaona roho ya Bwana kale kadogo. Hii ya juzi juzi ni ya Bwana Yesu. Akawavuvia akamwambia pokeeni Roho Mtakatifu. Akatuvuvia akasema msitoke pale mpaka mtakapojawa na hiyo. Nini hiyo mwanangu? Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Ehe, mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu. Hebu sema ukuhani mtakatifu. Mtoe nini mwanangu? Dhabihu za namna gani? Huwezi amini, leo nilipanga nije nikufundishe nguvu ya maombi na sadaka ambayo ni dhabihu. Nguvu ya maombi na nini? Sema sasa, unajua Roho Mtakatifu naye sometimes ananivuruga. Leo nafika hapa nakupa cha kwake. Sasa we ni nani sasa? Fanya tu cha kwake. Ndio maana nikiwaambia sio kwamba mimi sinaga vichwa vya masomo. Masomo nao ukiandika ile ukifika hapa Roho anakuambia hujaleta mtu hapa. Mimi ndio nimemleta. Wacha niongee na yeye. Haleluya. Kwa hiyo kama nikikwambia fungua kichwa cha somo leo, upendo wa Mungu, nimekudanganya. Yaani hiyo sijawahi kufanikiwaga. Yaani sijawahi kufanikiwa. Nikifika nikamwambia fungua hiyo upendo wa Mungu, tutaangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Yaani sijawahi kufanikiwa, ujue basi siku hiyo. Labda nikienda kwa hao makanisa mengine mengine ndo namwambia Bwana usiniaibishe jamani, jitahidi wala wape hata kasomo, wala wajue andike tu kasomo. Ila nyie hapa kwa kuwa mshakuwa nyumba ya roho, dhabihu zenu ni za roho. Akija roho mwenyewe anaanza kuongea naye kama vile anavyopenda. Kwa maana hakuna atakaye kuuliza leo somo, kichwa cha somo. Mwambie hatuna kichwa cha somo, tuna somo lenyewe. Mwambie hatuna kichwa cha somo. Somo letu leo haina kichwa, lina roho tu peke yake. Haleluya. Mwambie somo letu lina roho. Umeelewa wewe Isaac? Hamna kichwa cha somo. Mwambie kuna roho ya somo tu hapa. Haleluya. Jamani, ni kweli au si kweli? Kwa sababu hata Yesu hatukuonaga naandika, jamani leo mstari wa leo, kichwa cha somo leo ni tena mstari wa kukumbuka ni huu. Yote yaliyoandikwa inatakiwa yakumbukwe, tena yaandikwe kwenye moyo. Umeelewa? Yote yaliyoandikwa yanatakiwa yakumbukwe. Sio mambo eti mstari wa kukumbuka. Kukumbuka yote yanatakiwa yakumbukwe kwenye moyo. Ndio maana alimwambia Musa, maneno yangu haya yaandike kwenye vibao vya moyo, lisipotee hata neno moja. Haleluya. Umenipata mwanangu? Hebu tusome sasa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Soma kwa furaha neno la Bwana. 1 2 3. Ninyi nanyi. Sijasikia. 1 2 3. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na nani? Na Mungu, kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Hizi ni nini? Ni dhabihu za aina gani? Za roho. Hebu sema dhabihu za roho zinazokubaliwa na nani? Na Mungu, kwa njia gani? Ya Yesu Kristo. Hawa wanaotoa hizi dhabihu ni watu gani? Mawe yaliyo hai. Mawe yaliyo hai. Usisahau, wanaotoa hizi dhabihu ni watu gani? Mawe yaliyo hai. Kama wewe ni jiwe lililokufa, huwezi toa hizi dhabihu. Warai, nakwambia kabisa. Yaani nakwambia alhamdulillah, huwezi toa, huwezi toa. Huwezi toa. Amekuelewa? Lakini mwambie huwezi toa ukiwa jiwe lililokufa, mpaka tu mawe yaliyo nini? Yaliyo hai. Mstari wa 6 sasa. Mstari wa 6 nikuonyesha hapo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko.
Imeandikwaje sasa? Imeandikwaje katika maandiko? Tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule. Anawekwa katika Sayuni. Sayuni sio Tanzania dada, sio Tanzania kaka. Sayuni ni Yerusalemu. Wale wale walioandikiwa, wale wale walioandikiwa. Ndio maana nimekwambia haukuwepo kwenye share, mwambie ukuwa kwenye share. Ila sasa kwa kuwa uko kwenye share, mshukuru Bwana. Na ndio hicho kitu tunachokiita neema. Hebu sema neema. Kwamba tumepewa share ambayo haikuwa yetu kabisa. Haikuwa tangu zamani. Mmewahi kusikia eti Mungu anaipigania Tanzania? Mmekuwa kama mnasikia tu Israeli. Hata saa hizi tukisema tutafute Tanzania kwenye Biblia mtakesha sana. Basi katafute Burundi kwenye Biblia basi. Au tafuta Zambia hiyo, Malawi yenu hiyo, itafute mna tuone. Mwambie utakesha sana. Lakini Mungu alishaijua Israeli imo mule ndani. Amen. Sasa asema share ilitokeaje? Alikuja kwao wakamkataa. Ndo hapo anasema tazama kama ilivyoandikwa, jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Kwa hiyo ikaonekana sisi ni watu wafanyeje? Wa kuamini. Nikupe mfano mzuri ambao hata wewe ungemuona Yesu jamaa, ila Yesu kama anadharau, yani huyu mtumishi siku hiyo, yani ningekuwa sasa hivi sasa ungeenda unasema yani yule mtumishi yule, yani yule. Sasa sikiliza, mama mmoja alikuwa na mtoto wake ni mgonjwa. Unaelewa? Unaelewa? Ana mtoto wake ni mgonjwa. Ameshasikia Yesu mjini anaponya na anasaidia watu, akaenda. Alipomwendea, lakini ukumbuke yeye sio wa kabila hilo sasa. Hiyo share bado haijawepo pamoja nao. Ingawa share inakuja kwetu kwa anayeamini. Ukiamini tu, ukiamini tu, ukiamini tu, share inatokea. Sasa amefika kwake anamwambia, baba, naomba wala ukamwombee mwanangu. Yesu unajua alimwambiaje? Akamwambia, nisikilize, siwezi nikatoa chakula cha watoto. Chakula cha watoto niwape umbwa. Wale wanaowahi kujihukumu sasa, anasema kwa hiyo mimi mnaniita umbwa, kwa hiyo mimi mnaniita, wale wanaojihukumu sasa. Kuna wale ambao ukisema shanipate. Kuna mtu ukiongea kidogo anasema kwa hiyo mimi ndio umeniita umbwa utajua mwenyewe aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yule mama hakujiona umbwa, ingawa alifananishwa na umbwa, ila yeye moyo wake haukuona kama ashafananishwa na nini. Ndo hapo sasa tofauti zetu za wananchi. Sasa siku moja nilikuwa mahali nikahubiri, nikasema, nikatumia hili neno nikasema hivi, imeandikwa mpumbavu husema moyoni mwake hamna Mungu. Ni neno la Mungu. Jamaa mmoja, kwa umeniita mpumbavu? Nani amesema wewe mpumbavu? Bila shaka kinywa chako kilipofungua kusema mpumbavu ni kabisa ni mpumbavu. Umeelewa sasa? Si unanipata? Yani kuna wale watu wanai kujihukumu yani. Kwa umeniita hii. Mama ameenda na mtoto ni mgonjwa, ni anaumwa. Anataka wakasaidiwe. Akasemaje? Akaambia siwezi kutoa chakula cha wagonjwa. Kumbe ile miujiza, ile nini, zilikuwa zimewekewa tu kwa ajili ya miamba tu Israeli yenyewe. Akasema siwezi kutoa chakula cha watoto nikampa nani? Umbwa, au nitoe ruru nimpe nguruwe. Yani kwa maana yake kama angekuwa anajihukumu kwa mimi ni nguruwe, utajua yote katika yote. Lakini baadaye yule mwanamke unajua akajibuje? Yule mwanamke akajibu akasema, Bwana, hata umbwa, hebu sema hata umbwa hula makombo ya bwana zake. Yaani kwamba Bwana akishakula yale makombo kama makombo, umbwa naye anapata nafasi ya kuyala. Akasema naomba nile vile vile. Akasema sijai kuona imani kubwa kama hii. Akamwambia basi pokea. Mwanae akapona saa hiyo hiyo. Haleluya. Umeelewa sasa? Wewe sasa ushaanza yule mtumishi anadharau yule nini, mwambie haikuwa share yako, haikuwa share yako.
Ile share ilikuwa na watu wake. Yesu akamwambia walikuwepo katika Israeli watu wengi wenye ukoma lakini hawakupona. Na Elisha alikuwepo, alimponya tu mmoja, mmoja tu, mmoja tu mwenye ukoma. Ingawa kwenye ukoma alikuwa wengi, maana yake hawakuwa na share kwenye kuponywa ukoma, hawakuwa na share. Na ndio maana usiangalie neno la Mungu linapokuja ni kwa ajili yako. Haleluya. Umenielewa mwanangu? Mungu akiachilia neno, wahi ulichukue. Kwa hiyo huyu mwanamke alichukua kwa sababu ana imani. Imani ya kupona tayari. Haangalii maneno yanayozungumzwa. Wakuite umbwa sawa, ni umbwa ambaye ameona ruru, ni umbwa ambaye ameona chakula, we nenda fuata chakula. Wakuite nguruwe, ila ni nguruwe aliyeona ruru, we fuata ruru tu. Haleluya. Piga Yesu makofi kwa jambo hilo. Haleluya. Hey. Na kuonya. Usiwaone watumishi, hey, jamani anajiona anafanya nini? Mwambie ukuwa na share. Mwambie ukuwa na nini? Sianze jamani. Ila uking'ang'ana ongeza imani. Imani inatengeneza share kwa mtu. Imani inatengeneza share na nini? Sasa nataka nikuoneshe sasa. Sasa kwa hiyo tuliingiaje kwenye share hiyo? Si hatukuwa na share. Tuliingiaje kwenye hiyo share? Ndio nataka nikupeleke hapo alafu tumalize na ibada. Amen. Hey, sijui kitu kimetokea wapi. Sikupanga niongee hii share, sikupanga na nini. Ila Roho Mtakatifu kuna mtu anataka ampe share yake tena, aingie kwenye maisha mema, upewe share ya Roho Mtakatifu. Mungu akupe share yake kwenye ufalme wake. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 7 tumalizie hapo, mstari wa 7 kwa hilo andiko. Rakapasaka paraba. Basi heshima hii, hiyo heshima iliyo kwenye hilo jiwe teule waliolikataa, hiyo heshima iliyoko kwenye hilo jiwe lililo hai, heshima hii ni kwenu ninyi mnao sema asante Bwana Yesu, kwa kuwa mimi naamini. Nitaamini. Bado nitaamini. Hata usiponiponya na nitaamini. Ni hii heshima ni kwa wanaoamini peke yao. Siku moja, nisikize vizuri. Siku moja Mariamu sana najua amezaa mtoto, na mtoto anaitwa Yesu. Amezaa mtoto kabisa, anajua na mtoto. Kwa hiyo ameenda mama sasa, mama wa mtoto ameagiza, jamani mkanitafutie Yesu, mwambie mama yake anamtafuta sana. Na yeye kama mama mzazi ana shida zake, na yeye angependa mtoto amsaidie, labda kuna ameshapata vihela na nini. Sasa ameona juzi wamelipia kodi kutoka kwenye samaki. Kwa anajua na mimi naweza kaisaidia nikalipa mimi kodi, umelipia kina Petro kodi, hata mimi naweza kanilipia. Mama akatuma salamu kwa Yesu, akamwambia, kamwambieni Yesu mama yako anakutafuta. Wakamkuta yuko anafundisha, akamwambia nisikilizeni ndugu zangu sio hao. Akamkana mama yake, wala akina Yose, wala akina Yuda, wala akina Yakobo. Nini ndugu zangu ni hawa wanaoliamini jina langu, wanaoliamini neno langu. Kumbe ukiamini tu unafanyika kuwa ndugu yake. Ukiamini tu unafanyika kuwa ndugu yake. Sasa hivi sio rangi, sio kabila, ni imani tu kwa moyo. Ukiamini unafanyaje? Unakuwa ndugu yake. Nini maana yake? Umetoa dhabihu za roho. Haleluya. Si kama kuna mtu amenielewa. Nitaamini. Bado nitaamini. Usiponijibu bado hebu sema bado nitaamini. Kwa hiyo kumbe heshima hii nini hiyo? Heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini. Bali kwao wasioamini. Sasa angalia wale ambao hawaamini, nini kinatokea? Bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Limekuwa jiwe kuu la pembeni, si kwa Mungu, kwa wasioamini, ili wasage vizuri vizuri, ili watikise vizuri vizuri, ili watengeneze vizuri vizuri. Kwa wasioamini ni jiwe kuu la pembeni, huwezi ukalisukuma. Imeandikwa ukiliangukia tu linakusaga. Likikudondokea ndio umeshakuwa chapati kabisa. Yaani hilo ni jiwe. Piga sema jiwe kuu la pembeni. Haleluya.
Nataka nije nifundishe kisomo moja inaitwa silaha za vita vyetu. Moja wapo ni jiwe kula pembeni. Yaani hili jiwe ndio ile sema tu na kuegemea ushaua huko. Mtu akija akijikwaa kwako tu imeisha, kavunjika vipande vipande. Ukisema unakuegemea kidogo, hebu sema nawaegemea. Nini huko washaelewa ulichowafanyia. Yaani kwa namna ya rohoni wewe ni dude, wewe yani hivyo tu, yani mnamjua mnakaa ustaarabu kwa sababu umevaa mwili, unaweza ukaweka wigi, unaweza ukaweka nywele hivi, unaweza ukavaa, ndio unakaa ustaarabu kengi. Lakini kwa namna ya rohoni wewe ni dude kabisa, ni jitu halishikiki, wewe ni jitu. Yani kila mara unaona mara liko angani, mara liko chini, mara nini, hata haieleweki linakulaga nini, yani ni jitu lipo tu, limetumwa makusudi ya Mungu. Haleluya. Unajua chakula cha malaika wewe? Chakula cha malaika unakijua? Unakijua? Kwa sababu angalia neno la Mungu linasema hivi, nanyi mkisha kufunuliwa sasa, na nyie sasa mkatolewa huu aibu wenu, huu ustaarabu wenu, mkisha kufunuliwa mtafanana nao malaika, mtafanana na malaika. Kufanana naye maana yake vyakula vyao ndio vyakula vyetu, staili zao ndio staili zetu, wanavyoruka tunavyoruka. Kama unajua malaika ana mbawa, basi ujue wewe unazo 4. Kama anazo 2, wewe basi unazo 4. Kwa sababu wewe ni mkubwa wake. Haleluya. Wewe ni mkubwa wake wewe. Jamaa. Haleluya. Kwa hiyo umeelewa sasa, hebu sema heshima hii ni kwao wanaoamini. Na wewe umeamini. Na wewe umeamini. Hiyo heshima iko juu yako kwa jina la Yesu. Hiyo heshima iko juu yako kwa jina la Yesu. Jamani Yehova. Haleluya. Sasa si niendelee hapo. Unanielewa lakini? Unajua kwenye mambo nachukia kabisa. Nachukia kuwa mchungaji unayetoka jasho, alafu hata jasho halijamsaidia mtu. Nakumbuka mimi sio wa kwanza kutoka jasho, actually hata Yesu alitoka jasho. Kwa sio wa kwanza. Ila nachukia kuwa mchungaji unayetoka jasho, alafu ikawa ni wakufuta tu majasho na makelele, alafu hamna mtu anayegeuzwa maisha yake. Hiyo nachukia sana. Yesu na mimi nachukia. Kwa hiyo basi kama nitatokwa jasho kama Yesu alipokuwa Gethsemane, basi wawepo waliogeuzwa. Ni jiwe lililo hai lililokuja kuchonga baadhi walioliamini likawafanya kuwa vile vile. Na wewe ukiamini leo ufanyike vile vile kwa jina la Yesu. Ukiamini ufanyike jiwe vile kwa jina la Yesu. Na hii heshima iwe juu yako. Heshima ya Mungu iwe juu yako. Haleluya. Haleluya. Sasa nisikilize. Na nimalizie kukupa kaka ufunuo, alafu nikuache sasa. Ushagundua, unajua unaweza ukaja na mambo yako. Roho Mtakatifu ana mambo yake. Mmebarikiwa mnyewe mna mchungaji anayemsikia Roho Mtakatifu. Mmebarikiwa. Yani imagine mimi nilikuja na notice zangu yani. Ila sasa hivi Roho Mtakatifu ashasema hizi sio za kwao. Kaa nazo tu hivyo hivyo. Sasa angalia. Angalia. Mstari wa 7, weka mstari wa 7, samahani. Mstari wa 7. Tusome pamoja. 1 2 3. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaofanyeje? Wangapi wanaamini? Na unaamini? Hii heshima ni kwa ajili ya nani? Wanaofanyeje? Haya, twende. Bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi. Kwa watu gani? Kwa watu gani? Kwa watu gani? Limekuwaje? Ni jiwe gani hilo? Jiwe lililo hai, jiwe teule lenye heshima. Ni moja au limeshakuwa mengi? Kwa sababu ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Lilianza kuwa moja, yakatokea mawe mengine yamezaliwa mengi. Mnanipata ndugu zangu? Unanielewa sasa hapo? Kwa hiyo Kumbe nyie ni jiwe kutokea kwenye mteule. Jiwe lililotoka kwa mteule ni wewe. Nani amewahi kuona mti labda ni mnazi umekuwa alafu juu ukazalisha kamti kengine tofauti na ule ule mti? Hamjawahi kuona hiyo miti? Sema watoto wa 2000 si kama anaweza kuelewa. Wa 2000 hawa ambao hajachunga ng'ombe hawa ni ngumu kuyaelewa. Kuna miti fulani iko mingi mingi tu, si ndio? Polini hawajakata kuni, hawajapasua pasua makuni, hawezi kuelewa. Unakuta ni mti umekuwa, labda umeanza labda ni mnazi. Achana mnazi. Mnazi jue ni mti ambao sijawahi kuona huku. Ipo kwani? Huku haipo. Kwa hiyo nikiongea mnazi hapa mti gani ambao labda huku Wanyakyusa anaweza kauelewa vizuri? Mpogoro eh? Ehe, chukua labda huo mti wa mpogoro unakuwa, alafu kifika juu unatengeneza kitu kama kimuamua fulani. Yaani mua umeota juu, sio kwenye ardhi, juu kwenye mti huko juu ndio mua ukatokea. Au kakatokea ka mti fulani. Hiyo miti iko mingi wanao. Sasa unajiuliza ule mua unakula chakula cha nani? Nani anayepelekea maji kutoka kwenye ardhi? Hewa, anayekipa hewa, kwa sababu maji yananyonya kutokea kwa huyu aliye chini kwenye ardhi. Wenyewe umetokea hewani huko huko juu. Ndio sisi tulivyotokea hewani kule kule juu. Yaani ndio sisi. Umeelewa sasa? Ndio maana hata Yesu atakapokuja tunatokea pale pale hewani kwenda naye hivyo. Mmenipata ndugu zangu? Ndio maana kwenu basi iko karibu. Yaani basi la kwanza lile nyie kwenu liko wapi? Hamwanzi kutokea chini, ni juu juu pale pale. Sasa usifanye uzembe, badala ya kuruka kuendelea juu wewe unashuka chini tena. Utakuwa umefanya kazi bure sana. Mmenipata lakini? Yaani maana yake ninaposema basi wengine hawaelewi ule unyakuo wa kanisa. Ukija sisi tunatokea hapo juu tunasepa. Mmenielewa? Hamjai kusoma hili andiko linasema hivi: ninyi ni tawi ndani ya nini? Ninyi ni tawi ndani ya nini? Wewe sio mzabibu. Wewe ni tawi ndani ya nini? Wewe sio mzabibu. Ila wewe ni tawi ndani ya nini? Mzabibu mwenyewe ni Israeli. Ila wewe ni tawi ndani ya mzabibu, na tawi hamna tawi linalotokea kwenye ardhi. Kila tawi linatokea juu huko huko kuelekea. Umeelewa sasa? Umenielewa? Ndio maana hata tunapokuwa tunaombea, nisikilize vizuri. Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu wa makusudi. Sasa hivi ukiona ndugu zetu Waislamu wao wanasoma Kiarabu, wao ni Waarabu. Sio mguda kabisa, ni Mnyakyusa kabisa. Amekomaa na kusoma Kiarabu, rakbarakata. Unajiuliza huyu ni Mnyakyusa. Tena tunamjua kwao ni wapi kule Kyela. Ila akakomaa nini na Kiarabu. Unajiuliza nitafuta nini kwenye Uarabu huku? Mbona hata angepata cheo, hamna cheo wala nini. Ila amekomaa nini huko? Nisikilize vizuri. Hiyo imani ilikotokea, mwanzilishi wake ni huyo Mwarabu. Hebu sema Mwarabu. Sasa sisi tumekomaa na hii Biblia hapa. Hii hapa wameifanyia ujanja ujanja. Yaani tuseme asili yenyewe kabisa ilikuwa kwenye Kiebrania. Umenisikia? Umenielewa ndugu zangu? Yametokea kwenye nini? Maneno kama Yawe, Haleluya. Haleluya sio neno la Kiswahili, sio neno la kinanili, sio lugha zote, ni Kiebrania kabisa. Neno haleluya ndio maana huwezi kulitofautisha. Na mbinguni linajulikana haleluya.
Neno amen. Nyie kwa Kinyakyusa amen mnaisemaje? Ni hivyo hivyo, yani amen amen. Ukibadilisha amina ndio amen hiyo hiyo. Umenisikia nangwe? Sasa kwa nini sisi tunakula hayo? Huo ndo mzabibu wetu. Na sisi ni tawi ndani ya nini? Inabidi tule chakula chao hicho hicho, tabia yao hiyo hiyo, asili zao hizo hizo. Ndio maana mimi napigana vita kumwangalia Daudi alipotokea. Napigana vita kumwangalia Yesu. Na Yesu na yeye kaja naye ni Myahudi huyo huyo. Mmenielewa? Pastor, mbona watu kama anakuwa gumu kunielewa? Eti jamani, mnanipata vizuri? Mnanipata vizuri? Kwa hiyo wale wanapoendaga hija, wanaenda wapi? Hija wanaenda wapi? Hapo wanapoenda Maka, Maka ni kwenu hapa Tanzania? Mbona hawaendi Maka ya kiroho? Nasema labda ni Maka ya rohoni. Hamna Maka. Hata pale wanapokuwa wanachinja sasa. Ukiomba akuchinjie kuku yako, anageukia wapi? Nyinyi kibla ndo wapi? Nani yuko huko? Anamgeukia, mtazame nani? Afira kuchinjie kuku kako. Nisikilize, hayakuwa yakiwahusu wao huku, sasa yanamhusu Mnyakyusa wa huku. Mbona yafanya? Maana yake imani yake imetokea kule kule. Umenisikia? Na wewe imani yako imetokea kwa huyu huyu Yakobo, huyu huyu Ibrahimu, huyu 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 huyu. Kwa imani yako inabidi ikae kwa huyu, msikilize sana, mfuatishe maisha yake. Akiongea hivi na wewe ongea hivyo hivyo. Umenielewa mwanangu? Wazee, ndugu zangu, mnanipata? Mnanielewa? Haya. Kwa hiyo maana yake Israeli kwetu sisi ndo mzabibu. Sisi ni tawi ndani ya nini? Sisi ni tawi ndani ya nini? Umeelewa sasa? Umeelewa? Sasa hilo tawi ndani ya mzabibu ndio hilo wacha nifanye tu nikusomee. Warumi sura ya 11. Sikiliza. Mzabibu wenyewe sasa hivi, hata aliyeupanda, yani Bwana ndo, kuna mwenye shamba na kuna aliyeupanda. Mzabibu si kuna aliyeupanda. Mpanzi wa mzabibu ni nani? Mungu mwenyewe. Mzabibu wenyewe nao huna habari naye, yani huna habari na aliyeupanda. Saa yote anaweza akaukata, saa yote anaweza akaunyima na maji. Sasa angalia. Tatizo wenyewe mnachelewa sana. Haya tusome. Je, nauliza, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Jiulize, Paulo anasema Mungu aliwasukumia mbali watu wake. Kwani sangesema watu wote basi watu wote wawe wa kwake, sio? Kwa nini aseme wake? Maana yake ana watu special. Angalia. Basi nauliza, je, Paulo anawauliza kwa sababu Paulo ameenda kuhubiri injili kwa mataifa. Mataifa ni watu ambao hawakuwa chaguo lake kwanza. Umenisikia? Sasa ameenda kaambia nyie ni mawe yaliyo hai jamani. Mungu amewachagua kama mawe. Hey, sasa nauliza, je, wao wamejiona kama hivi tunanena hey, tunasubiria unyakuo. Alafu akawa anasema kwa hiyo ndugu zako, yani wewe umekuja kutuhubiri, ndugu zako hao wanaenda motoni. Paulo anawaambia sikiliza, hata wafanye dhambi kiasi gani, wale Mungu atawaijia tu siku yoyote, saa yoyote atawaijia. Wale yewe ni damu yake yani. Yaani akusaidia wewe ambaye sio damu yake kukuja kuzaa, akateketeze mbegu yake aliyoingizia kwa Ibrahimu. Akazaliwa mtu wa mwilini kabisa, aje iteketeze hiyo. Ndio maana damu zao, nyie magrupu yenu ya damu, mataifa mengine magrupu ya damu, yani damu zile za nani? Mna grupu gani? A, B, AB na O. Yako manne. Wao hawana hayo. Ni moja tu. Ni moja tu Waisraeli. Na yenyewe nadhani ni O. Moja tu.
Umeelewa? Nyie yako mangapi? Na bado wanakuamini mtoto wa fulani, mtoto wa fulani. Wao iko hii ni mbegu ya Mungu iliyotokea. Sasa Mungu awe na damu tofauti tofauti. Hii. Umenisikia? Haya, angalia. Basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Wakasema hasha, hamna, hajawasukumia mbali. Nini? Kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli. Yaani Paulo anasema kwa kuwa na mimi naye ni Mwisraeli. Ehe. Mmoja wa wazao wa Ibrahimu, mtu wa kabila gani? Ya Benjamin. Nini? Mbona anza kujitetea hivyo Paulo? Kuna nini? Ashaona hatari ya Waisraeli wao kuachwa sasa. Lakini Paulo anawaambia msiwe na shaka. Msiwe na shaka. Sio, umenielewa? Yaani kwa mfano sikiza wanangu. Si unaona hawa jamaa zenu wao wanaiga Kiarabu. Sasa kuna yule Mwarabu original mwenyewe, yani yeye ambaye yeye ilimwanzia mwenyewe sasa. Si umenielewa? Si kama jamaa ananipata jamani, yani mkiwa mnasema amina nitakuwa najua niko na watu. Mwingine hapa ashaanza kuanza kiporo, utakikuta tu mama, utakikuta. Utakikuta tu. Na vile tunatuna neno la Mungu, tunaweza tukakisimamisha kikute kama cha moto moto hivi, kinyevunyevu hivi. Yaani tunakisimamisha kama kitaka kikinanili unakisimamisha. Ambia ganda hapo hapo kwenye freezer kidogo. Hata kama una fridge, geuza neno la Mungu liwe fridge, unakigandisha tu, tulia hapo. Mnisubiri hivyo hivyo. Ehe, twende. Ehe. Mstari wa pili. Ehe. Mungu hawakuwasukumia mbali watu wake. Aliwajua tokea awali. Hawa aliwajua tokea, ila nyie ni wa sasa, wa juzi juzi. Wao waliwajua tokea tangu kwa Ibrahimu huko. Yuko nao, mwambie yuko nao. Ehe, nini tena? Au hamjui? Au hamjui yale yaliyonenwa na maandiko juu ya Eliya, jinsi alivyowashitaki Waisraeli mbele za Mungu? Eliya aliwashitaki Waisraeli, hawa wamekosa, Mungu auwe. Mungu auwe sasa. Ngoja uone. Au hamjui? Twende. Next, Bwana, huyo ni Elia sasa. Anasema, Bwana, wamewaua manabii wako, wamezibomoa madhabahu zako, nami nimesalia peke yangu, nao wananitafuta roho yangu. Anasema wamewaua. Mwisraeli hafi, mwambie Mwisraeli hafi. Hapa anashitaki wamewaua. Twende. Lakini ile jawabu ya Mungu, jibu la Mungu lilikuwaje? Jawabu ya Mungu yawaambiaje? Nimejisazia watu 7,000 wasiopiga goti mbele ya Baali. Kumbe Misraeli hata ikoseje, kuna namna vingi nashituka. Haya, juzi, sikiliza vizuri. Labda nyinyi hamfuatilii taarifa za habari. Nisikilize vizuri. Sema Unajua tunasubiria vita ya tatu ya dunia, si ndio? Au hamjui hilo? Kuna vita ya tatu ya dunia itakuja kutokea. Umenisikia? Umenisikia? Itatokea tokeaje? Itatokea, mwambie itatokea. Sasa hivi kilichopo ni hichi. Wao hawana rais. Israeli hawana rais, isipokuwa wao wana nani? Waziri mkuu. Juzi waziri mkuu akatangaza akasema, Bwana, tumeshajua tulichoandikiwa na Mungu. Ule msikiti walioujenga kule ndani, pale tunatakiwa tujenge hekalu la Mungu. Kwa hiyo wakasema liwalo na liwe, tutapigana na Mungu yuko pande yetu. Yaani wanamuua Mgaza na wakati wananena kwa lugha reka pasa tata. Yaani wao ndo wanaita baraka yani. Umeelewa wanangu? Na haya, Marekani kaingilia kati. Marekani akaingilia kati, lakini Marekani ni rafiki yake nani? Huyo ni Netanyahu. Netanyahu ndio huyo waziri mkuu ambao tuseme ndio kama rais wao yani. Sio, umenielewa? Sasa Ka taifa ni kadogo, kana ujuzi, kanaweza kukupigia hewani kombora moja ukafia huko. Marekani mnaona sasa hivi ana kiburi kingi, Anaenda akaja akachukua Venezuela kule kama anavyotaka. Zile silaha nyingi anazichukua kwa Mwisraeli, kwa sababu Waisraeli wana akili kubwa, ndio wanaotengeneza makombora. Si umenielewa? Kwa hiyo ikitokea Wapalestina wakipiga mmoja tu, wao wajiandae mia kudondoka. Wajiandae mia kudondoka. Si mnakumbuka juzi juzi walimfyatua nanili wa Irani, rais wao wa Irani. Rais wa kwao alileta wa akapanda kandege kao. Kumbe wao wana silaha za kutembelea juu ya anga lolote. Wanatembea juu ya nini? Unasikia tu wamekushukia, wakamfyatua pia, rais kafa. Alafu kajamaa kako pembeni kasema niliwaambia njoo tena. Sasa juzi Marekani kaingilia, Trump akasema mimi naenda kukomesha huu mzozo na nini. Wakaandikishana mkataba. Wakaandikishana mkataba. Ule mkataba wameandika, bwana, kwa hiyo vita tu muikome, kama kuna nini amani. We! Ni siku mbili zimepita tu. Jamaa tena amefyatua, akaangusha majengo yao. Gaza yote hiyo kashachukua. Sio, umenisikia? Kajamaa kalisha hapa asema hii ndo ahadi tuliandikiwa na baba yetu. Hapo ndo Ibrahimu alikuwepo, ndo baba yetu. Sasa wewe ambaye damu yake na Ibrahimu ni sawa, damu yake na Daudi ni sawa. Kwa hiyo anakupiga wakati anafanya agano na yeye anakufyatua. Ndo, na wakiua hao ndo yani ndo Mungu abarikiwe, na bendera, na kuna wimbo wao wa ushindi. Ule wimbo wa taifa nitakuja Jaffa, utakuja tu pray hapo. Wimbo wao tu wa taifa unavyoimbwa. Wewe unajua yale maneno? Mkesha wa Ijumaa tutaupray. Tutauimba huo wimbo. Tutakuwekea na maneno yake ya Kiswahili uone. Yaani huo ndio wimbo wa taifa. Nyinyi si mnasema Mungu si ibariki Tanzania si ni nini? Wao sio wimbo wa Mungu ibariki, ni wimbo wa vita vita tu. Wanasemaje? Baadhi ya maneno kwamba tunatumaini kwamba ile nchi aliyotuapia Bwana tutaimiliki sawa sawa. Ni mtumaini, ni wimbo fulani. Ni wimbo fulani hivyo wa kivita vita yani. Sasa hao ndo bwana zetu wa imani. Hao ndo ambao imani yetu imelala hapo. Umenielewa wanangu? Sasa nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Kila taifa lina makusudi ya nani? Ya Mungu. Kila taifa lina makusudi ya nani? Sema. Unaona sisi Tanzania hapa. Tanzania mfadhili wetu ni nani? Mchina. Mfadhili wa Tanzania ni nani? Yaani dunia, hebu sema dunia ina mataifa yenye nguvu ambayo yamepewa uwezo wa kumiliki hata nuclear bombs. Yaani mabomu ya nuclear. Hilo bomu la nuclear liko hivi. Bomu la nuclear liko hivi. Akitokea mmoja wapo akakutangulia kulipiga, watu wako wote wameisha, kwa sababu kama likidondoka hapa Tanzania, kwa maana likarushwa hapa Tanzania, litaua wa Tanzania, litaua na hizi nchi jirani za Kenya, wote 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 watapata shida. Sio, umenielewa? Umenielewa? Na haliruhusiwi kupigwa mpaka makubaliano ya dunia nzima, yani wenye nguvu wa dunia wamekaa, ndio inatakiwa litolewe. Sasa korofi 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 korofi, kwa sababu mimi nataka nipige bwana, mimi nataka nipige. Wanaambia acha acha, nataka nipige na. Kwa hiyo mwenzake yuko hivi. Wakati vita ya Ukraine na Urusi imepigwa na mataifa yenye nguvu mengine yakakaa karibu, yakakaa upande wa nani? Wa Ukraine, kwa sababu si ndo kadogo. Ila Ukraine pale kuna bomba la mafuta pale, kwa wale wanamsupport na hao wanyonye nyonye. Jamaa akawatishia, nitaachilia bomu la nyuklia hapa sasa. Wasema ndo ikatulia. Kwa hiyo vita yao ni mtu asilitoe hilo bomu la nyuklia. Hebu sema leo naachilia ya kiroho. Yaani la kimwili linaogopwa hivyo. Sasa kwenye vita ya pili ya dunia, Lile bomu lilipigwa likapigwa Japan. Walipopigwa Japan, anazaliwa mtoto mpaka pua hana. Hana pua ndugu zangu, ana matundu tu, hana pua. Mwingine anazaliwa kichwa kimepinda hivi. Ni mtu. Madhara inaitwa Nagoshima na nini? Nagasaki, wanaelewa kabisa. Yaani kwenye ule mji uliposhukia mpaka leo anazaliwa mtoto mwingine sikio kama limehama, mwingine ni mtu lakini. Mmenielewa ndugu zangu? Mzee Gwajima alienda kuhubiri kule, akamwambia huko hata hali ya hewa, hata hewa yake mpaka uvae si midude dude fulani. Akamwambia yale ni mapepo, mimi nitaenda vile vile. Yaani wao wana vidude vyao vya kuvaa, kwa sababu ukienda ukiwa mzima nao unashakiwa na wewe, akili kurudi hapo imegeuka ukushoto. Bomu la nyuklia limeangukaga pale. So umeelewa sasa? Baada ya kuyaona yale madhara, mataifa, kila taifa linalomiliki. Kwa mfano nyie hapa Tanzania. Nyie hapa Tanzania kuna madini yanaitwa uranium. Hapo Njombe tu. Yako hapo sio mbali. Yanachimbwa hapo. Kwa hiyo na nyie mtakiwa saa hizi mmiliki nini? Bomu la nuclear, yani watengenezee kiwanda. Ila wanaiangalia sema hii akili ya Tanzania iko sawa hii, anaweza karusha muda wote huyu. Huyu anaua watu wake, huyu atashindwa kulipua bure wewe. Nasema akili haiko sawa. Kwa ndio maana mpaka leo hawajaruhusu mchimbe. Na anakupa kibali. Wenzao huko washafanyeje? Wanayo. Umeelewa nangu? Ila hii ni historia, sio neno la Mungu. Nawapa tu historia ya maisha yenu mjue mambo yanavyoenda. Yaani hapa sio hata neno la Mungu, ni historia tu ya maisha, yani ni vya kawaida hivi. Umesikia? Sasa mataifa yenye nguvu sasa yanaanza kushindana. Kwa hiyo tunachosubiria ni vita ngapi? Hii ya tatu. Sasa angalia mzozo wako utakapotokea. Urusi kwa nini alikuwa anatafuta Israeli, anatafuta Ukraine? Alikuwa anatafuta ili Ukraine kwa sababu zimesogea karibu na nani? Na Israeli. Marekani na Israeli ni lugha moja sasa hivi. Ndio maana hela ya Marekani imeandikwaje? In God we trust. Nyie ya kwenu 10,000 yenu imeandikwa pesa halali kwa ajili ya malipo si nini nini. Ya kwao imeandikwa in God we trust. Yaani katika Mungu tunaamini. Nyie ya kwenu imeandikwaje? Shilingi 2,000 halali kwa ajili ya nini? Ya malipo si. Sio ya kwao sio hivyo. Ya kwao imeandikwa in God. Maana yake wanaamini katika Mungu. Kwa hilo taifa saizi wako ni marafiki hivi. Sasa choko choko zitaanza kuendelea. Mpinga Kristo atatokea kwa hawa jamaa Waarabu. Umenisikia? Atakuja amevaa kiwango, amevaa sura ya dini. Umenielewa wanangu? Umenielewa? Takuja niwafundishe mambo ya siku za mwisho. Ili unajua, yani unajua sasa hivi nini kinachoendelea? Sasa hivi nini kinaendelea? Kila tukio na uliona hapa mjini linahesabu nyakati zetu na majira yetu. Kwa hiyo ukishajua kuzisoma kama hivi ni vizuri sasa. Kama ni wa kukata kichwa, kata kichwa wahi mapema. Kama ni wa kusaga, msage wahi mapema. Kama ni ili wahi, kwa sababu unaweza kawa hapa yuko na kuchelewesha tu, hapo unakuja kushituka umekumbuka shuka wakati kumekucha. Mwambie katika jina la Yesu, ninaamka kama Bwana aishivyo. Haleluya. Kwa hiyo mimi ndani kuoneshe hii share ni yako wewe. Usisahau. Hii share ni ya nini? Imekuja yani kwa kanafasi. Hako kanafasi kachukue kwa umuhimu. Umenielewa? Ngoja labda tumalizie hapo nikuoneshe. Kwa huyu anadhani kwamba hawa Waisraeli watakufa ni mpaka leo ukienda Israeli wao wanakuambiaje? Huyo Yesu naye mhubiri huyo Yesu. Sisi ni mdogo, tunajua amezaliwa nyumba ya ngapi pale, nyumba zinajulikana. Kwanza wako wachache. Ambia nyumba ya Jose, nyumba ya Jose iko pale wewe. Mdogo wetu yule alikuwa dogo dogo wa juzi kwanza. Kwa hiyo wao hawaamini kwamba ni Elohim au ni Mungu au ni nini.
Wao wanajua ni brother man fulani kuwepo. Tena tulimpa na oda ya kutengeneza vitanda kabisa. Alitengeneza vitanda wote za nini? Umeelewa sasa? Sasa wao itatokeaje? Wao wanaamini watu hawa. Unaona kwa nini huyu amewasemesha? Wanaamini watu wawili. Mtu wa kwanza anaitwa Elia, mtu wa pili anaitwa Musa. Hawa watu wawili kwenye mataifa yao, kuna wakati walipigwa na Ahabu, wana wa Israeli. Wameteswa na Ahabu, mfalme mbaya aliyekuja katawala, wakaumia vibaya mno. Elia ndo aliyempiga Ahabu. Kuna wakati waliteswa na adui ambaye hawezi kumsahau anaitwa Farao. Musa ndo alimpiga Farao. Kwa hiyo hawa watu wawili mpaka leo ni heshima kwao. Umenielewa? Waliwaokoa na mkono wa nani? Wa adui. Umenisikia? Sawa sawa. Kwa tokea wakati huo hawa watu wanaaminika. Ndio maana utaona hata kina Petro, Yesu sasa, Yesu amekuja, alafu anataka kupaa. Petro akamwambia, sasa wewe brother unaondoka ndio. Sasa unaondoka. Sasa tuambie ni lini sasa watu watakuja? Kwa sababu wamekaa wanasubiria Elia atakuja. Yesu akamwambia Elia alishakuja tayari. Wanasubiria na Musa naye. Sasa ni lini siku, yani anauliza ni lini sasa Bwana utakuja kutuchukua sasa? Kwa nini? Wana ahadi ya kwamba Mungu atalijia taifa lake. Ndio huo wimbo wa taifa la nani? La Israeli. Yaani wana ahadi kwamba Mungu atalijia taifa lake. Kwa hiyo kama kuna Mkanani wanafyatua, kama kuna Mwamori wanafyatua, kama kuna Myebusi wanafyatua. Wana ahadi hiyo itatimia. Haleluya. Na mimi nina ahadi hiyo kwamba itatimia vile vile. Kwa nini tumekuwa wana wa Israeli? Kwa imani. Imani ipi? Tumemwamini mwana wa Ibrahimu kwa urithi. Mwana wa Ibrahimu ni yupi? Yesu Kristo. Mwana wa Ibrahimu ni nani? Isaka. Mwana kondoo achukuliwaye kwa ajili ya dhambi yako. Ukimwamini tu ameichukua dhambi yako, na wewe kwa namna ya rohoni unaitwa mwana wa Ibrahimu. Mmenipata? Kwa nini huyu Paulo, panda juu kidogo. Kwa nini huyu Paulo ajitambulishe mimi niliye mwana wa Ibrahimu? Yaani Paulo, we Ibrahimu ni wa zamani sana eti baba. Si useme baba yako. Anasema asemi baba. Baba yani amjua nani? Ibrahimu. Maana yake ukijitambulisha kwa kuwa mzao wa Ibrahimu, ahadi ya Mungu ya umilele inakuhusu. Ahadi ya Mungu ya umilele inafanyaje? Inakuhusu. Hebu sema mimi ni uzao wa Ibrahimu. Ukisema tu hivyo, ahadi ya Mungu ya umilele inakuhusu. Huwezi kwenda motoni, nasema ngo, huwezi kwenda motoni. Nisikilize, kila baba na huruma. Kila baba, kila baba. Baba mmoja alikuwa na watoto wawili, mmoja akasema mimi nipe mali zangu bwana, mimi nimekuwa. Mimi nipe bwana nikaishi. Akampa, akaenda kule, akaanza kuwa muhuni, akatapanya mali kwa anasa, zikaisha nini huko, akakumbuka nina baba bwana. Alivyorudi baba alivyomuona kalivyochakaa, hana kile, kalewalewa mapombe, midomo ashaipiga ngumi, imegeuka hivi. Baba akalia, akamkumbatia mwanae kwa furaha. Kumbe kila mwana anayemrudia baba yake, kwa baba ni furaha, ni sherehe. Sumenipata? Sumenielewa? Kwa hawa nao Waisraeli tunaowaona sasa hivi, wao saizi si Yesu hawamwamini. Biblia inasema itatokea mizeituni hiyo. Mizeituni ni watu wenye mafuta, mafuta ya ushawishi, watakao washawishi kwamba huyo aliyekuja ni Yesu Kristo, muaminini yeye muingie uzimani. Na wakati huo itakuwa tayari dunia imeingia kwenye dhiki na vita. Wanatafuta wa kuwasimamia tena kama Elia, wanatafuta wa kuwasimamia tena kama Musa katikati ya Farao. Wakati huo mioyo yao itakuwa imeshatishiwa tayari, watamwamini Mungu mara moja. Na hesabu yao imeandikwa watakao, yani si chini ya hiyo hesabu watakaoingia huko ndani. Haleluya. Umenielewa eh? Sasa hivi Israeli wanachokifanya, wanakuwa wanaenda kila mara kwa sababu wao magrupu yao ya damu si yanajulikana ni moja. Ai, na bila mimi nikapimwa. Unaweza kukuta mimi Mwisraeli hapa kabisa. Yaani unaweza kukuta kwa sababu Miaka ya 70, yani ilipoanza mwaka 0, 1, 2 mpaka afika mwaka 70 pale. Pale Israeli ilitawanyika. Umenielewa? Wakatawanyika kwenye kila mataifa. Ndio maana ukienda kila mataifa unashangaa Mwisraeli yupo. Unajiuliza, ulitokaje Ulaya ukafika huku? Mbona wewe hata hela uko nazo? Mungu ndiye aliyewatawanya kwa nguvu zake za Roho. Sio, umenielewa? Baadaye ilipofika mwaka 1948, baada ya vita ya dunia kuisha, Israeli ikarudi. Wakatangaza, ikatoka sheria kwenye nchi yao, Waisraeli wote waanze kurudi. Kwa kila anayepata nauli anapanda anapangaiza, anarudi nyumbani. Akifika anapokelewa kwa furaha, shangwe jingi. Wametengenezewa mahali. Sasa wana mahali pana ukuta, ule ukuta unaitwa ukuta wa Alia. Ule ukuta yani huku ni msikiti, huku ni ukuta kwa nyuma. Si umeelewa? Kwa anajuaga pale ndo lilikuwepo hekalu letu alilolijenga Suleiman. Na lile hekalu wakati Suleiman anajenga lile hekalu, Suleiman wakati analiweka wazi wakfu, Suleiman akasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuji, kama wako mbali au wako karibu, watakapokuja wakilia, e Bwana sikia toka mbinguni machozi yao, waponye na wasaidie watu wale. Kwa mpaka leo anayetoka mbali, anayetoka akifika kwenye ule ukuta analia machozi yake, yale machozi Mungu anashusha rehema zake pale. Umenipata ndugu zangu? Oya, mnanipata? Mungu amechagua na sisi aturithishe neema yake. Kwa hiyo si ni Waisraeli kwa nini? Kwa imani. We ni Mwisraeli kwa nini? Yule yeye ni Mwisraeli kwa kuzaliwa, hata asipohitaji imani. Nimeeleweka mpaka sasa hapo? We ni Mwisraeli kwa nini? Yeye hahitaji imani kwa Mwisraeli, yeye ni yeye hivyo hivyo ni Mwisraeli. Imeisha. Umenielewa sasa? Nitaka ako kaingize akilini. Mstari wa 5 na 6 nimalizie. Wanangu, nawasumbua au mnapata vitu? Anasema basi ni hivi hivi, yani kama ilivyokuwa kwa Elia, ni hivi hivi wakati huu wa sasa yako mabaki yaliyochaguliwa kwa neema. Hebu sema yako mabaki yaliyochaguliwa kwa neema. Mstari wa 6 haraka haraka. Lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena. Hapo ni neema, isingekuwa neema. Yaani hapo sio tena kwa ni neema. Hebu sema neema. Kwa sisi pia tumechaguliwa kwa nini? Neema ipi hiyo? Tumeamini tu, tukamwamini yeye aliye wa uzao wa Ibrahimu, na sisi tukafanyika kuwa wazao wa Ibrahimu. Na kwa kuwa tumefanyika kuwa wazao wa Ibrahimu, ni warithi wa ahadi za Ibrahimu. Umenisikia wanangu? Halo? Moja ya urithi wa Ibrahimu aliyoambiwa na Mungu, alimwambia, alimwahidia, toka wewe uende na kupeleka katika nchi. Na Biblia inasema hivi, Ibrahimu naye alitumainia mji usiojengwa na mikono ya mtu, mji ambao atapata raha yake ya milele. Na akasema kwenye Waebrania, anasema jamani, bado ingalipo raha na asikosekane mtu katika raha hiyo. Mwanangu, usije ukakosa kwenye hiyo raha. Haleluya. Si kama mimi mnanielewaga jamani. Ila usije ukasema sikuambia. Wakati huo namshukuru Bwana Yesu, wakati huo itatokea skrini mwanangu. Skrini linaonesha kajumba haka hapa. Kamera ilipigiwa wapi? Hewani hapo. Inaonesha nilikuwa hapo sasa nilikuwa namwambia namsemesha Ali. Ali, unaona nilikuwa nakusemesha hapo. Ali, nilikufundisha hapo Ali. Unaona ni wewe. Sasa wakati huo mwenzako mimi nitakuwa kama, ndio maana mimi sichoki kutenda mema, jambo la kwanza. Sichoki kumtolea Mungu, sichoki kumtolea vitu maombi. Nini? Ili baadaye nijiwekee share ya kutosha kwa Mungu. Kadri unavyofanya hivyo vitu, ndio vitu baba yetu wa imani aliyovifanya. Yaani desturi yake, mila yake ni kumtolea Mungu. Hizo ndio, yani simekwambia inabidi uige vya Waisraeli. Mwisraeli anatoa nini? Anatoa maombi, anatoa sadaka, anatoa muda, kila kitu kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Yaani kama hapa ingekuwa ndio mwisho wa kuishi, Mimi ningejitahidi niishi vizuri. Kama hapa ndo mwisho. Ila sasa sio mwisho. Yaani ndo unagundua sio. Unajuaje sio mwisho? Tajiri na maskini wanatuonesha mfano. He, maskini kanateseka, kameteseka hapo jue. Wewe unajua kula makombo. Bora wewe mwanangu wewe hujai kula makombo. Lazaro mwenzako amekula makombo. Yaani wewe amekula nini? Inaonekana alikuwa na maisha magumu. Kumbe wewe una maisha nafuu. Wewe hujai kula makombo. Ila litajiri linakula vizuri na nini lakini mwishoni unamuona maisha ya pili sasa ya kumalizia, ambayo yale ni ya milele, analia anateseka. Mimi sitaki kuteseka katika jina la Yesu. Imeandikwa watavuna, tunapanda kwa machozi, tutavuna kwa nini? Kwa furaha. Mwanangu, ruhusu mtolee Mungu machozi, kwa sababu kule hatutakuwa cha kulia tena. Kule ni furu furaha. Tuko na Bwana Yesu. Inawezekana kuna na. Anyway. Ila nisikize vizuri. Kwa nini nazungumza mambo kama haya? Ujue kwamba tuna muda mchache wa kufanya kazi. Kama ni muda mchache, simama imara, weka mguu, mtumikie Bwana, usiangalie nyuma, songa mbele, utimize makusudi ya Mungu. Amen. Amen. Na mimi ni maombi yangu mwanangu, usiondoke hapa duniani hujamaliza makusudi yako. Kitabu chako ulichoandikiwa kiwe kimetimia vile vile, kurasa zako ziwe zimefika mwisho, na usepe kwa ushindi. Na hapa duniani useme kweli, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, vita nimepigana, hakika Bwana aliweta na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Si umenielewa mwanangu? Ndiyo maana mimi sifi leo wala kesho mpaka kitabu changu kimefunga ukurasa vizuri. Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Simama sasa kwa miguu yako. Kama vile Mungu ambavyo hata wasahau wana wa Israeli hao kwa sababu walio wa Ibrahimu, Mungu asikusamehe na wewe. Amen. Asikusahau. Hebu sema asinisahau. Sema asinisahau. Niingie kwenye raha yake katika jina la Yesu. Mungu anaweza wanangu. Na mimi niwaambie jambo. Nani asiyependa maisha mazuri? Kila mtu anapenda, si ndio? Si ndio? Wakati tunayapenda maisha mazuri hapa duniani, utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Ishi maisha matakatifu, mpendeze Mungu, mtolee Mungu, mtii Mungu, utafanikiwa katika mambo yako. Utafanikiwa katika mambo. Unanielewa mwanangu? Mpendeze Mungu, mtii Mungu, mtolee Mungu, mtumikie yeye, utafanikiwa katika maisha yako yote. Vitu huwa havidumu. Vitu ni vya ni temporary, yani vina maisha fulani ambayo maisha artificial, sio hitaji. Maisha ya muda tu. Ila wewe sio wa muda. Yaani wewe ni wa kudumu. Sasa utadumu wapi? Yaani maisha wewe ni wa milele. Vyenyewe ni vya muda. Ndio maana hata ukiingiza chakula tumboni kinakaa siku ngapi? Yaani ni muda mfupi tu kinataka kitoke. Vitu ni temporary. Na hata usipokitoa utakufa tu, kwa sababu kitaozia humo ndani ndio umekufa. Ndio maana mtu akiona hangi hakitoi kitu kikatoka, anaenda hospitali, mimi naumwa. Unauliza umeumwa na siku ya nne sijaenda choo kabisa. Wanajua hapa nini pana shida. Vitu ni temporary. Ila wewe ni wa milele. Sasa itachagua utadumu milele wapi? Wapi? Kwenye kifua cha Ibrahimu pamoja na baba yako huko, au kwenye mateso zaidi? Chagua mwanangu hivi leo. Chagua hivi leo. Na ndio maana mimi nikwambie hivi, kama unaishi maishi, yani unaishi na hujaokoka tu unaishi yeye, mwambie maisha ni mafupi. Nisaidie, mwambie ni mafupi. Mwambie ni mafupi. Sikawa mnanipata. Hebu weka mikono yako juu sasa nikuombee. Sema, Baba, katika jina la Yesu, naomba unisamehe, unirehemu, unitakase makosa yangu yote, dhambi zangu zote, uovu wangu wote. Nipe kuiona raha yako na kuyatenda matemezo yako na kuyatenda mapenzi yako. Nitimize yale makusudi ulionituma hapa duniani katika jina la Yesu. Nakataa kuishia njiani, nakataa kuishia njiani, ninakataa kuishia njiani. Nisaidie e Bwana, niyatimize mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Kama vile Baba wasamehevyo watoto wako, uwasamehevyo watoto wako, ndivyo Bwana unavyonisamehe mimi. Naomba msamaha wako mimi mwanao katika jina la Yesu. Unipe marafiki bora, unipe marafiki wema watakaosimama pamoja na mimi katika jina la Yesu. Unipe nguvu nyingi na pembe yangu uijaze mafuta, nishindane na kila adui, adui wa maisha yangu, adui wa kesho yangu, adui wa hatima yangu. Kile ulichonituma kukifanya kitendeke vile vile kama ulivyoandika katika jina la Yesu. Tazama e Bwana, mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona, macho hajawahi kuyaona, masikio hajawahi kuyasikia, moyo hajawahi kusikia, umeniandalia wao wakupendao Bwana, umewaandalia wao wakupendao Bwana. Nimeamua kukupenda, nimeamua kukupenda, nimeamua kukupenda, na mambo hayo nimeandikiwa mimi katika jina la Yesu. Mambo ambayo hayajaingia kwenye moyo wa mwanadamu, mambo ambayo jicho la kibinadamu halijawahi kuyaona, mambo ambayo masikio hajawahi kuyasikia, e Bwana Yesu, umeniandalia mimi katika jina la Yesu. Umeniandalia mimi. Nisaidie sasa, nisaidie sasa, nipokee baraka yako katika jina la Yesu. Amen. Hebu shika dhabihu yako tumtolee Mungu sasa. Namshukuru. Haleluya, namshukuru. Amen, amen. Njoo tumtolee Mungu dhabihu zetu. Namshukuru Mungu. Haleluya.
Sauti ya muziki.
Namshukuru